Hi guys, ever imagined how you can turn your creepy bedsitter into a mansion? This is Dimoli Creative and I'm going to take you through the journey. Welcome. Dimoli Creatives ina deal na art in general. Tuna deal na house interiors, tuna deal na decorations, na tuna deal na portrait drawings. So that means basically decoration in general. Ilikuwa inspired na when I was still staying with my aunt. So I was still young. So akitoka alikuwa anaacha nyumba inakaa tu hivyo shabby, but sikuwa napendezwa. So one day she went away, mi nikabaki, nikapanga nyumba, nikapeleka kiti position mzuri, nika make an art, nikaweka ukuta. So when she came back she was surprised. Na akaita watu wakuja waone, my friends zake, kila mtu alikuwa surprised and I knew, oh, so I can do this. And from there I took the journey up to now. Yeah, so this is one of the work. Hii ni sample number one. Hii inaita mirror holder decoration. So basically nilitengeneza na wire. This is a wire coil ya white. Then these are basically tissue rolls. Ukishamaliza kutumia tissue. So the roll. So unakata into two, inakuja na kwa halves. Then you stick kwa hii wire round na super glue. Specifically super glue ndio itashika vizuri. Then these hooks, hizi hooks ni paper, normal rim papers. So kuna venye unaziroll inatoka this shape, then unashikanisha na super glue, not super glue, office glue kwanza, then after office glue kuja kushikanisha kwa hii mirror, unashika na office na super glue ama Conta. There's a glue called Conta, very strong. So unashikisha nazo around, then you just come una decorate vizuri. That is after you've painted. Una paint black, color of your choice, ukitaka white, inalingana na background. So background matters a lot. So black and white goes well. So color of your choice inaingia na fiti. Art yangu iko mostly inspired na vitu mimi mwenyewe naona, cause mostly iko inspired na the local things, the available things zenye ziko ndo zina inspire, kwa sababu sipati hard time kuzipata. So whenever I get anything, I make use out of it. So hii ni special art ya wildlife. So kuna hiyo big five, one of the big five, elephant definitely na watoto wake, so ana graze. So hii basically hii ni canvas, the material itself ni canvas. Alafu unaiweka kwa frame. Hii frame unatengeneza kwa fundi tu, cheap. After making a frame unakuja unaweka canvas na staple, na stapler, staple pin una pin nayo. Make sure ni tight vizuri ndio ukija sasa kuanza kupaint, ukisketch the real item, sasa the real product, object hapa ni elephant. So una start na kusketch elephant because ndio the object. Ukishamaliza elephant, kuja deal na hizo sky, nini, mountains na bush. So when you paint ndio unakuja kuongeza sky baadaye ukipaint, because sky ni kama external factor ya the primary object, which ni hii. So the primary object ni unatangulia kusketch with a pencil. So this canvas basically kuna za white na black. So it was white plain. So ukipaint na pencil, ukisketch na pencil inatokea sketch fiti. Then unakuja unamalizia na paint. Then unacheza cheza na hizi rangi tu, unacheza cheza na grass hivi na brush. You make your own bush, hizo ma birds, you are done. Kwa art na interior, everything is possible. What matters ni venye unatumia space. So how you utilize your space matters a lot. So hakuna nyumba nishaikataa nikamwambia hii haiwezi. We always make sure that Dimoli Creatives inawacha nyumba yako kuwa smart mpaka mwenyewe inakupendeza mwenyewe. So this one, hii ni ile chupa ya dispenser ya maji 20 liters. So unakata the upper part, ukishakata the upper part, hii kibuyu unaweza fill na anything, unaweza fill na papers kama hutaki ikuwe nzito ama mchanga. So depending na kitu uko nayo. So mine kuna material ambayo nilifill nayo, material tu ingine nzito. So these ones, hizi ni posters, poster papers. Unaziroll pia, inakuja inatoa hii hook. So kazi yako ni kudunga tu ukifuata pattern. Then moja unaweka katikati at least ya outstand hizi zingine. From there kuna hizi rocks, sijui wanazitaje but they are ever shining. So kama kuna hizi rocks unamwagilia juu. So mtu anadhani maybe ni flower vase na artificial plant, but it's all about papers. Hii ni kibuyu ya dispenser. Then this is a wallpaper. Hii ni wallpaper ilibaki tukifanya kazi ingine. Then you come and wrap.
Then you come up with such a thing. Inakuja kama flower vase. Dimoli Creatives kupata material ni rahisi kwa sababu material zenye mi natumia si za kununua mostly. Mostly ni za kupatikana tu, ziko disposed of. So ziko tu readily available. So when a neighbor throws a thing, naweza ichukua hata kama ni trash kwake, may I take it, I make something out of it, nakuja na kuwa ni kama gold. So my materials zinapatikana tu around within your home. At least nasaidia kuconserve also the environment kwa sababu ukitupa, mi nachukua, I make something out of it. So this is a chandelier. So hii nilimake hii roll iko hapa juu coil, hii ni wire. So nili roll round nikai seal na masking tape. Then hizi ni uzi, just threads zile za kushona carpet na kushuka nywele. After that unakuja una stick these as 1 shilling coins za Kenya. Unakuja una stick hapo na super glue specifically kwa sababu ni strong. Una stick ukiform pattern unataka. So hizi ni hair buds hizi za kuweka kwa nywele. Then kuna hizo masking tape zingine unaweza kunja, then you just come and stick them like this. Sasa ndio alternate. One line iko na shillings, the other line iko na masking tape, the other line iko na shillings. So you alternate. Then you come up with the whole chandelier, you hang. Now you have your beautiful scenery of your bulb. Hii kazi yenye nafanya mostly unapata basically my house. I once made my house beautiful nikaipost and everybody was demanding. So juu watu wakiitisha kitu, you go there, make it. So unapata unaenda kwa mtu unamtengenezea nyumba, anapata referral, mtu akikuja kwake anapendezwa. So that exposed me much na nikalearn a lot na nikalearn pia more ideas nikienda kwa kila nyumba. So hapo nayo imefanya clients pia wame expand. So that's why unapata na kwa demanded kuenda kudecorate nyumba, kudecorate ukuta, kuchora na kupanga nyumba in general. So this is a wine bottle. So instead of kuitupa ama kuweka tu hivyo, you can wrap it with anything. Say for instance, hii ni bandage. So nikarap na bandage, nikaweka hapo, nikaweka sa next to my mirror, my dressing mirror pia hufai uweke kwa plain. So you can add a touch of some art kwa dressing mirror. So this is a wallpaper yenye nilirap na ile kibuyu ya dispenser, the one that you saw before. So unaweza weka around, then you just arrange your mirror dress place iko tu fiti, complement chini na vitabu and some sort of things. Kama uko na broken cup usitupe, unaweza ka candle juu. So inaleta something artistic. Candle juu ya broken glass. So si must utupe, you can still use them. That's it. Clients wangu, let me say ni mix, si one class peke yake, because unapata kuna watu wa bed sitter, kuna watu wa one bedroom, two bedroom plus, na kuna watu wa mansion, kwa sababu kila mtu akiona kazi yako ni nzuri anaweza taka kumfanyia hiyo, hata kama kuna bed sitter, hata kama kuna one bedroom, so long as kazi yake imempendeza atakuita umfanyie. So client wangu ni inakata cross. Wall irregular shaped. Hii ni wall tu, unaweka paper, plain papers white in color specifically. Unakuja una form hizo patterns na masking tape at random, so it is irregular shapes. After that you paint the whole wall black. Ukisha paint the whole wall black, unakuja una unmask hizi masking tape. Sasa itabaki na hii shape, hizi irregular shape ambayo uliform at the beginning. So kumbuka ukiweka masking tape, ukipaint, paint haiguzi ndani ya masking tape. That's why ukitoa masking tape inabaki hizi white. So eventually inakuja kuwa hivi. This is the last results. So hizo masking tape umetoa hautupi, you make something else. Yeah, true. Kuna client sumbua by the way, wengi sana. But it's all about managing your client. So unakuja una manage, una create that environment I understand this thing is done in this way. So mostly inatakana client akue away from the site. Ya kuja one the final product. That way utadeal na client vizuri sana. So hizi rolled balls, there are three. So hizi ndio zile masking tape zenye nilitoa kwa ile wall, the masking that I was telling you about. So ukishazitoa you just roll them randomly to you make to hii shape. So you can come up with the number that you want. So for instance, I came up with three, ndio ya at least iweze kumatch hapa. So una hang na thread but in a pattern, kwa sababu unapata the last two ziko level moja katikati imeteremka chini. So you form something like a pattern, si tu hivyo randomly.
And it can complement your entrance to your kitchen. Yeah, challenges, yeah, they are there. Challenges ziko hapo na mostly kuna zile materials lazima ubuy. For example, kuna vitu za kufix lazima ununue. So mostly sometimes unapata kuna kazi umeitiwa, it needs those things na huna pesa at that time. Na huwezi anza kuambia client nipe pesa ni buy hii. You see? So you have to do your work professional. So challenge inakuja kupata those things. Some of them are very much expensive. Honestly kucharge siwezi kudanganya ati there's a work nimeka charge tag kwa certain work. Kucharge ina depend na type of work yenye client anataka. Ina depend pia na number of days yenye anataka ifanywe, how fast should the work be. So pia ina depend pia na wale watu wenye unakuja nao kufanya nao kazi. So charges ni negotiable. You just talk with the client, mnasikizana after kuona the type of work anataka, then from there mna conclude. Why Dimoli? Dimoli because mostly tuna preserve environment, tuna conserve environment pia kwa sababu the things that we use ni zile vitu zilitupwa kwa environment, so one way or another zinaweza pollute environment. So as Dimoli, we take them, make something useful out of it. So that's why you can choose us anytime. Okay, kwa wale watu ambao maybe wangetaka kufanya such a thing, maybe wanataka kufanya but they have not started. What I can tell you, start with whatever you have. Anza na kitu uko nayo. Be it anything old that you have, you want to throw, try to think of an idea out of it, start making something out of it. So just start with anything that you have, because in creative is all about creativity. Be creative in whatever you have. Now from there, utaenda tu uki expand one way or the other. Kutupata Dimolis Creatives, unaweza nipata through my social media handles. Instagram, Oliver Dimo, Facebook, Oliver Dimo, Twitter, Oliver Dimo. So everywhere anapatikana kama Oliver Dimo.